Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo wa kukata na shoka, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kupewa jina la Mzizima Dabi, ambapo tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. Sasa ifahamike, mchezo huu hapo awali ulikuwa umepangwa uchezwe tarehe 6 ya mwezi Mei 2023 na mchezo huu utachezwa, ulipangwa uchezwe katika uwanja wa Nangwanda uliopo mkoani Mtwara, ambapo tunaona ni mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka siku ya Jumamosi, lakini mchezo huu umeweza kusogezwa mbele kwa sababu zifuatazo. Ifahamike, tumeishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club nayo pia imeweza kutinga hatua ya nusu fainali, ambapo Yanga wao wanakwenda kukutana na Singida Big Stars na mchezo wao nao pia umepangwa kuchezwa katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga yeye angetakiwa kucheza siku ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi Mei 2023 majira ya saa 9:30 jioni, lakini Yanga waliandika barua TFF kuomba mchezo huu uweze kusogezwa mbele kwa sababu wao Yanga siku ya Jumatano ya tarehe 10 mwezi Mei 2023 kunako dimba la Mkapa watakuwa wakiwaalika Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini kwa ajili ya kucheza mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga wakaweza kuiandikia TFF barua kuomba mchezo huu usogezwe mbele. Kwa hiyo TFF wakaweza kuwasikiliza Yanga na hatimaye mchezo huu wao wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars umeweza kupanguliwa na kusogezwa mbele kwa ajili ya kuipisha klabu ya soka Yanga kuweza kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi Mei 2023 katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo hii mara baada ya mchezo huu kusogezwa mbele, basi kwa upande wa mchezo wa Simba na Azam nao pia umeweza kusogezwa mbele, ambapo sasa mchezo huu wa nusu fainali utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili ambayo Yanga wangetakiwa kucheza, basi ndiyo siku ambayo Simba pamoja na Azam watakwenda kukutana, ambapo ikumbukwe mchezo huu sasa utachezwa tarehe 7 mwezi Mei 2023 majira ya saa 9:30 jioni, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona uliopo mkoani Mtwara. Kwa hiyo Mzizima Dabi nusu fainali italindimba siku ya Jumapili, na tunakukumbusha tu katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup kunako msimu wa mwaka 2020 2021 klabu hii ya soka ya Simba na Azam walikutana na mchezo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone akipokea pasi safi kutoka kwa Bernard Morrison. Kwa hiyo timu hizi mara mwisho kutana katika hii ya kombe la Azam ilikuwa ni msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini katika msimu huu kunako ligi kuu ya NBC klabu hizi zimekutana mara mbili. Klabu ya Azam wakishinda mara moja huku Simba wao wakitoa sare mchezo mmoja ndani ya msimu huu 2022 2023. Kwa hiyo Jumapili kitakwenda kuumana kweli kweli. E bwana, kama unausubiria mchezo huu kwa hamu, hebu bonyeza like katika video hii alafu tuambie wewe mchezo huu unausubiria ukiwa maeneo gani. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.